Pasipo kisheria. Kwa hiyo hao mara nyingi tunawaita majangili. Kwa hiyo hawa wanapokuwa wanawinda hawa wanyama au wanafanya yale matendo ambayo yamezuiwa kisheria ndani ya hifadhi zetu, basi tunajua kwamba wanatupunguzia hizo rasilimali na hivyo kusababisha changamoto mbalimbali. Lakini pia changamoto kubwa, kwa mfano ninapokuja kwenye maeneo yetu kama ya Pori la Akiba Kilombero, changamoto kubwa ambayo inasababisha bioanuwai kutokuwa katika hali ya usalama zaidi ni uvamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa. Na uvamizi huu unaweza ukawa kwa shughuli za kibinadamu za aina mbalimbali, na hususani ni mfano mifugo kuwa ndani ya hifadhi, lakini pia tunasema kilimo, kwa sababu kilimo nacho kinaharibu zile bioanuwai, ikiwa ni pamoja na mazingira yenyewe ya wanyamapori, lakini na vyanzo vya maji. Lakini pia tunayo makazi. Sasa makazi haya ndiyo hatari kabisa, kwa sababu watu wanapokuwa wanakaa ndani ya hifadhi, kwa dhibiti inakuwa ni ngumu sana. Na ndiyo maana sasa serikali baada ya kutangaza GN namba 64, hakuna sasa watu ambao wanaruhusiwa kukaa mle, na watu wote inabidi watoke, kwa sababu wakiwa mle, mtu akiwa mle ni vigumu kumdhibiti kufanya shughuli zinazo haribu hizi bioanuwai.